Vita vyetu si juu ya damu na nyama, japokuwa mfumo
The systems
unaoleta hiyo vita unakuja katika mwili.
that wages war comes in the flesh.
Ndio maana ya tunaenenda katika mwili,
That we go in the physical body.
tunakutana na ushawishi katika mwili
We meet the contempt, the conviction in body
unaotuingiza katika msongo
that enters into the pressure
na unaotufanya tuhisi kuwa katika hali ya mapambano.
that we feel in the struggles.
Tunaenenda katika mwili, tunakutana na ushawishi katika mwili,
We go in the body. We meet with the temptations in the body.
tunaingizwa kwenye hali ya kukosa katika mwili, tunachochewa ili tufanye makosa katika mwili,
And we lack and miss in the body. We are provoked to lack, to make mistakes.
tunaletwa katika hali ya kutolewa kwenye reli katika mwili.
We are brought out of the line.
Lakini hatupaswi kufanya vita katika mwili.
But we are not supposed not to wage war in the physical body.
Hii ni siri kubwa sana ya mtu ambaye anajua anachokifanya katika imani.
This is a big secret of the person who knows what he does in the spiritual realm.
Tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita juu ya mwili.
We go in the flesh, but we don't wage war in the body.
Tunashawishiwa katika mwili, lakini hatupaswi kupambana katika mwili.
We are convinced in the body, but we should not struggle in the physical body.
Tutakutana na ushawishi katika mwili
We meet conviction in the body for us to enter into conflict.
ili tuingie kwenye magomvi. Tutakutana na ushawishi katika mwili
We meet temptations in the flesh
ili tuingie kwenye hali ya kukata tamaa.
to enter into despair.
Tutapata ushawishi katika mwili
Conviction in the flesh so that we should ignore,
ili tususe, tuachane na mpango mzuri tulionao kwenda mbele.
to abandon the good plan of moving forward.
Tutapambana na tutakutana na ushawishi katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
We meet the conviction in the flesh. We don't wage war in the flesh.
Sasa ukilisoma kwa haraka haraka ile andiko
If you read in a hasty,
linaposema hatufanyi vita juu ya mwili
we don't wage war in the physical body because they are not of the flesh.
kwa sababu vita vyetu si vya mwili, utafikiri pia kwamba na vita vyenyewe vinaandaliwa katika roho.
But it's like they are preparing in the realm.
Lakini kiukweli experience inaonyesha kwa asilimia kubwa tutakutana na vitu vya kimwili
But truly, experience shows to a great extent we're going to meet things of the flesh
ambavyo vimebeba dhima ya vita vya kiroho.
that carries the theme of war.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yesu anaambiwa tengeneza mkate ule.
Create the bread that you should eat.
Ni katika mwili.
It is in the flesh.
Anasikia njaa, anaambiwa badilisha mkate ule.
He feels starved. Turn the stone into bread.
Mkate ni wa kimwili.
The bread is of the flesh.
Ya, hali aliyokuwa anaisikia ni ya kimwili,
The starvation is of the flesh.
lakini ilikuwa iko katika mkakati wa kiroho
But it was in the strategy of the spirit
kumharibia Yesu.
to destroy Jesus.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ingawa tunaenenda katika mwili, tusiwe na uzoefu wa kujipanga kimkakati kupigana kimwili.
Even though we go in the flesh, let us not be experienced